Nataka niongee na mama. Ewe mama, mwaka huu mimi niwaambieni ukweli, napenda ndoa zetu ziwe nzuri. Unaweza ukanichukia, lakini nakwambia ndoa zetu nataka ziwe nzuri. Kuna wakati jamani, wanawake tunakuwa wachafu, yaani mwanamke ni mchafu toka mme wako alipokwenda kazini asubuhi, tena umelala, hata wakati anaondoka hujamuona, hata wakati anaondoka hujui hata amevaa nguo gani, wala hujajishughulisha hata kumwandalia nguo ya kuendea kazini. Hata akipata matatizo kwa kusema mume wako amepata ajali, njoo uangalie kama ni mwenyewe, hujui hata nguo alizokuwa amevaa. Kwa nini? Wakati anaondoka ulikuwa umelala. Haya, umelala, umeamka, yaani ulipotoka kitandani, kitanda kiko ovyo ovyo, yaani umetoka nje, unapiga tu story, hamna unachokifanya, mpaka mwanaume anarudi anakuta umevaa kanga hapa. Hmm? Umevaa kanga hapa, moja hapa. Toka asubuhi ulipoenda. Jamani, saa zingine hebu tuwasaidie wababa hawa. Saa zingine tunasema kwamba wanatamani nje, ni sisi wenyewe tunachangia. Niacheni mnichukie tu, lakini nataka ndoa zetu ziwe nzuri. Tunatamani kuwa, unajua, fanya kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Hata huyu mwanaume akitoka useme kwa kweli Mungu nilifanya. Useme nilifanya. Kweli kuna wanaume wengine tu wana tabia hizo, lakini sema nilifanya. Umeacha kitanda ovyo. Yaani hata mwanaume amerudi anataka kupumzika, kitanda na kama ndo na mtoto ndo kabisa. Ndo kabisa nepi zimejaa kuanzia kitandani, akienda chooni ziko kwenye madishi, akienda sebleni nepi ziko juu ya makochi. Jamani, huyu mwanaume akirudi anachota pa kupumzika. Uchafu wa mama, Mungu atusaidie, uchafu. Yaani mwanaume atakurudi anapata shida. Mkienda kulala hasikii harufu nzuri, anasikia harufu ya jasho. Jamani, sasa hivi kuna vya kupuliza fyu fyu. Hebu jipende. Sasa hivi jamani, tulio kwenye ndoa kuna competition, na waambieni ukweli, wanawake walio nje ya ndoa wameona udhaifu wa wanawake tulio ndani ya ndoa, na kwa kuwa wameona udhaifu wetu wanautumia huo huo kutuangamiza na kutuchukulia waume zetu. Kwa sababu gani? Sisi tulio ndani tumebweteka. Sisi tulio ndani tunaona imeisha, nimeshafunga ndoa bwana. Pole, jiweke sawa, jipendezeshe. Mume wako akija akuone umependeza, umepaka kawanja kako, hata kama upaki kiwanja lakini uko tu natural, lakini umevaa vizuri, umependeza, unang'aa, unanukia. Jamani, hebu tujitahidi. Mume wako anatoka kazini anakuta umevaa vizuri, uko nyumbani. Kama na kawigi kako piga, na piga kawigi kako wakati mume wako yupo. Sasa kuna wakati mwingine tunapiga mawigi tukitoka. Ukirudi mume wako atajarudi umevua, umebaki sasa uko rafu rafu. Unampendezeshea mume wako kwanza kabla ya mtu wa nje. Kwanza mume wako wa ndani. Wigi mume wako kabla akija akute umevaa wigi, sio umeshavua umelitupa mbaki sasa na mabutu yamesimama sijui kama sijui vitu gani. Hapana, hata hamu ya kuwa nayo anakuwa hana. Hapana, tunahitaji kuwa wasafi, tunahitaji kuwa smart. Hata mume wako akija aseme oh baby, anajisikia vizuri. Anasema hata anakuuliza, hey, ulikuwa wapi? Nipo tu baby. Hey, mwenzangu. Tunahitaji kuwa wasafi ili tulinde ndoa zetu. Mungu akubariki.